Na Yanga sio siasa. Ingekuwa kama ni siasa angetuambia hivyo kwamba inatakiwa mfanye hivi na hivi na hivi.
Sisi wenyewe nataka hivyo hivyo.
Lakini kati ya Simba na Yanga sio siasa.
Sisi wenyewe nataka.
Yeye pia ameongea hilo neno lakini linamrudia mwenyewe. Alafu amelipatia ufafanuzi wake, amekaa kimya. Sawa? Kwa sababu huwezi kuniambia leo mimi hata kama ikawaje ukiniambia nishabikie Simba hata kwa kutikisa bega siwezi, nitakuwa nafiki. Si umeelewa? Ili sisi tuende mbali inatakiwa sisi tuwe na upinzani mkali. Si
Sana.
Mwarabu jana akatua na kila kitu, una jezi yake upande wa kushoto.
umeelewa?
Nini unahisi kinaenda kutokea?
Yaani kwamba Mwarabu akifika hatua ile hajawahi kutolewa na mtu yoyote aliyokuwa mweusi. Hilo kwanza sahau. Sawa?
Hajawahi ndo.
Simba leo anakufa hapa kwa Mkapa. Si umeelewa? Kesho Mamelodi anachukua viatu vyake anaondoka, anakula kamba tano zile zile za Simba.
Hakuna kitu cha moja kwa moja kwenye mpira.
Umeelewa? Sijawahi kukwepesha. Ukiingia hapo lazima upigwe. Simba hana watu.
Hii ina maana gani?
Yanga anakaa kulia.
Alafu kushoto huyu sio
Simba anakaa kushoto.
Simba
Simba,
Huyu Simba yule leo.
wewe sio Simba wewe. Acha uongo.
huyu
Wewe, huyu mwewe.
Kumbe unamjua.
Huyu mwewe.
Kumbe unamjua. Nilijua tu lazima huyu ataniambia huyu nani.
tuambie.
Majina. Bwana, mambo vipi?
Oh, lakini poa.
Unaitwa nani?
Smile Flipper.
Ismail Filipo. Bwana, leo umekula Yanga, umekula National Al Ahly vipi?
Nakuja kuangalia burudani.
Nini maana yake kwanza?
Nini maana ya kuvaa nguo au nini maana ya kuja kwenye burudani?
Ya, nini maana ya kuvaa hiyo?
Nini maana ya kuvaa nguo? Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo nimepiga huko Yanga, huko nimepiga Al Ahly. Kwa sababu Yanga ndio timu yangu. Leo nakuja kuwapa hawa support.
Uzalendo ambao ulisema Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, inakuwaje kwako? Mbona hujapatisha?
Mimi ule uzalendo siwezi kufuatisha kwa sababu mpira sio siasa. Sawa. Ingekuwa mpira siasa, basi tungesema kwamba leo natakiwa watu wote tufanye hivi. Tungefanya kwa sababu ni siasa. Lakini mimi ninachokiamini mpaka leo Simba na Yanga kuwa hapa mpaka hapa leo tulipofikia kwa sababu ya upinzani wetu. Kwamba wewe unashindwa, kwa nini mimi kwa nini wewe unaweza, kwa nini mimi nishindwe? Sawa. Kwa hiyo tukisema kwamba watu wote tuwe tu kwamba anavyosema mheshimiwa waziri kwamba tuishangilie tu wote Simba, ni jambo ambalo haliwezekani. Kama mimi mmoja wapo, mimi ukiniambia nishangilie Simba hata kwa kidole hivi siwezi.
Yaani nataka kutikisa.
Yaani hata kwa kitikisa hivi siwezi. Na mimi yani kwa mimi yani kwamba sikufichi, na mapenzi mabaya sana na timu yangu Yanga.
Ndio.
Mimi hata timu ya taifa akishinda mchezaji wa Simba huwaga siamkaji kwenye benchi. Sio, umeelewa?
Katika timu ya taifa.
Timu ya taifa, mchezaji wote wa Simba akishinda kwenye timu ya taifa, mimi siwezi kuishangilia.
Kwa siku Kibu akishinda tu national team.
Yaani mimi sishangiliaji. Sio, umeelewa?
Je, kesho na mwenzio akivaa jezi ya Mamelodi huku upande Simba?
Yaani nitafurahi kwa sababu ndo hamasa kubwa, anatupa hamasa sana.
Yaani wewe upo kwa ajili ya ushindani.
Nipo kwa ajili ya ushindani, sipo kwa ajili ya siasa.
Unatokea wapi kwanza?
Mimi ninatokea Msongola.
Msongola? Iko wapi hiyo mzee?
Mbande hiyo.
Mbande. Tuma salamu kwa watu watatu.
Wapi Mbande? Natuma salamu kwa babangu mdogo Mogela, natuma salamu kwa Batezi, natuma salamu kwa mkubwa Nondo.
Wako sehemu gani?
Wanapatikana hapo kwa Msongola.